Wabunge mengi sana yameibuka baada ya Zuena Mohamed maarufu kwa jina la Shishi kuamua kuweka wazi kuhusiana na yote ambayo amekuwa akiyapitia kwenye mahusiano yake yeye na Uchebe ambaye ni mume wake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Shilole ameandika kila kitu ambacho amekuwa akikipitia kwa muda wote huu ambao sisi tunamuona ana furaha, kumbe chini kwa chini anapitia mambo kadha wa kadha. Na alichokiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kilikuwa kinasema, naandika haya nikiwa na akili zangu timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi kwa jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku ukweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mengineyo yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu wakipigwa niliambiwa pazeni sauti. Niliposikia wanawake kule Kigamboni wameuawa kwa kuchoma moto, niliombeleza na jamii na kusema bora angesema. Huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi la hao watu, wakati ukweli wangu mimi pia ni mwenzao. Naomba radhi. Mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuweka wazi kwamba mume wangu Ashraf Sadik maarufu kwa jina la Uchebe amekuwa akinipiga sana, na tena hata baada ya kunipiga hajali kupiga simu wala kujua naendeleaje. Nauguzwa na watu baki hospitali na bado manyanyaso mengine yanayonikosesha amani na ndoa furaha yanaendelea. Na zaidi nina watoto wanaoniangalia kama baba na mama. Leo nikubali kufa na kuacha wanangu barabarani sitaweza. Uchebe ni mwanaume niliyempenda sana, nilivumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu, utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumuendeleza asimame mwenyewe nilifanya kwa kuwa nilijua tuko pamoja, lakini hilo halikuwahi kuzuia kipigo, dharau na usaliti. Siku mbili zilizopita baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu ya kupigwa ni mgogoro mdogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba amenifumania au kuna mambo yanayoshindwa kuzungumzika, hapana. Tena namheshimu sana, lakini solution aliyoiona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishtua na ngumi nikiwa usingizini kama mnavyoona hapo kwenye picha. Ni matukio ya siku tofauti tofauti. Najua nitalaumiwa kwa kutokuweka uwazi, kwa kuweka hili mitandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu wengi kwa kiasi kikubwa. Jamii inanitizama kama mfano. Nimefika mwisho na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe, ila mama aliamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama na furaha yake. Wakati nahangaikia mambo yangu ya ndoa, posti hii ikatumike kuwakumbusha wanawake wengine tuvunje ukimya, tupinge ukatili, tutakuja kuuawa bila sababu. Maneno mazito sana kutoka kwake Shishi Baby. Tunaweza kusema kilichomtokea Shishi kimeshtua watu wengi sana. Ujumbe wake umewagusa wengi. Tumeona mastaa kadha kadha, akina Elizabeth Michael, akina Zari, hadi Ummy Mwalimu, waziri wa afya, pia amekuwa moja kati ya watu walioguswa sana na hiki. Mo Dewji pia amekuwa moja kati ya watu ambao wamecomment pale kuonesha walivyoguswa. Hata hivyo, baada ya story kuwa nyingi sana mitandaoni, Uchebe pia akazungumza kwenye moja ya chombo cha habari na akaeleza story ya upande wake kwa kudai kwamba kilichotokea sicho ambacho Shishi amekiongea, na picha ambazo ameziposti ni za miaka ya nyuma huko enzi hata hawajaoana, lakini kwa siku za hivi karibuni hajawahi kumpiga Shilole, anamheshimu, lakini Shilole anamdharau sana na amekuwa akimfanyia visa vya hapa na pale. Sometimes analala siku mbili bila kurudi nyumbani, na akirudi hataki kuulizwa alikuwa wapi. So ni mengi sana yameendelea chini ya kapeti, na Uchebe kama Uchebe amejaribu kueleza kwa nafasi yake kitu gani hasa kinaendelea kwenye ndoa yake. Lakini pia swali ni je, hata kama kweli Shishi amemzidi kipato na anamfanyia dharau, je, hiyo ndo njia sahihi ya yeye kumpa kipigo cha mbwa mwitu? Kwa sababu pointi hapa sio dharau za kwake Shishi ama mapungufu ya kwenye ndoa yao. Kila kitu kinaelezeka, lakini kitendo cha yeye kumpiga kiasi hicho ni kibaya na ambacho kimewauzi watu wengi sana, mpaka hata Ummy Mwalimu amesema hatua zichukuliwe na Sheria ifate mkondo kwa sababu ukatili wa kijinsia ni kitu ambayo haivumiliki. Lakini pia chanzo zaidi kinadai kwamba chanzo cha ugomvi kati ya Shilole na Uchebe ni mwanamke mmoja ambaye amedaiwa kuzaa na Uchebe wana mtoto, na ni kitu ambayo imemkera sana Shishi na akaanza visa vya hapa na pale na kupelekea penzi la kwake yeye Shishi na Uchebe kuwa kwenye migogoro ya mara kwa mara, na hivyo mwisho wa siku ndo kipigo hicho kikatokea. Lakini mwanamke huyu anayefahamika kwa jina la Liza Beauty amefunguka pia kwamba mtoto ambaye yupo mtoto wake sio mtoto wa Uchebe, ni mtoto wa Brown ambaye alikuwa mpenzi wa zamani wa Jacqueline Wolper. So watu waache uzushi, hapendi kuingizwa kwenye matatizo ambayo hayamuhusu. Kafunguka pia kwa upande wake na kaeleza kindakindaki kuhusiana na kila kitu ambacho yeye kwa upande wake anakifahamu, lakini story ni kubwa sana na inaendelea kuzungumzwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kwa namna tofauti tofauti, huku kila mtu akijaribu kuelewa story kwa vile ambavyo ameipokea. Kuna mengi yanaendelea, lakini kikubwa zaidi alichokifanya Uchebe si kizuri. Tupinge ukatili, hata kama mtu kakosea vipi, alichokifanya still hakifai kabisa. Ni wakati wa wanawake wote kusimama na kupinga ukatili wa kijinsia, kusimama na kuongea yale wanayoyapitia ili waweze kuokoka katika vitu kama hivi. Sina mengi sana, ni kusihi tu mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time. Mimi na sign out. Bye bye.